Taarifa ya majeruhi ambao tulikuwa nao kwenye kambi yetu, kwa maana update zao, tulitangaza tulikuwa na majeruhi watano kwenye kikosi chetu, akiwemo Kibwana Shomari, akiwemo Yao Kouassi Attohoula, Zawadi Mauya, Pacome Zouzoua na Khalid Aucho. Nitaanza kuwapa taarifa ya mmoja mmoja ili wanachama waweze kujua update na wako vipi katika hali zao za kurecover hawa wachezaji wetu. Kibwana Shomari tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia kheri zake, amepatiwa matibabu na anaendelea vizuri, na taarifa njema ni kwamba siku ya Jumatatu Kibwana Shomari ataanza mazoezi ya kwenye pitch. Hii ni taarifa rasmi ambayo tumepata kwa daktari wa timu yetu Moses Etutu, lakini pia tumewasiliana na mchezaji mwenyewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Jumatatu Kibwana ataanza mazoezi mepesi kwenye pitch kabla ya kuja kujumuika na wenzake. Khalid Aucho yeye ameingia kwenye phase ya pili ya recovery yake na ameanza fitness sasa hivi. Kwa mujibu wa ripoti ya madaktari, tuendelee kumwombea Khalid Aucho. Akimaliza phase hii, phase ya tatu, naye ataanza kuingia mazoezi ya kwenye pitch, kwa maana kukanyaga uwanja, kuanza mazoezi mepesi kabla hajakuja kujoin na wenzake. Zawadi Mauya alhamdulillah, yeye anaendelea vizuri na soon as possible ata join kwenye team kwa ajili ya kuendelea mazoezi pamoja na team. Yao Kouassi Attohoula yeye baada ya vipimo kufanyiwa na daktari wetu Moses Etutu, amegundulika alipata shida ya nyama za paja kwenye mchezo wetu wa ligi dhidi ya Azam Football Club na daktari amekuwa clear kabisa kutokana na recovery yake ambayo anaendelea nayo Yao Kouassi Attohoula mpaka sasa hivi. Sababu kiu ya watu wengi ni kutaka kujua kama Yao Kouassi atakuwepo kwenye mchezo wa Mamelodi au hatakuwepo. Mpaka sasa hivi kwa ripoti ya madaktari ambao tuko nayo kutokana na jeraha ambayo amepata Yao ni 50 kwa 50. Bado madaktari wanaendelea kupambana kuhakikisha anakuwa sawa, lakini sio taarifa rasmi kwamba atakuwa sawa kuelekea kwenye mchezo. Bado ipo 50 kwa 50 hali ya Kouassi Attohoula Yao. Mchezaji wa mwisho ambaye alipata majeruhi ni Profesa mpira Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua baada ya mechi dhidi ya Azam Football Club, kesho yake alienda kufanyiwa vipimo na hagundulika alipata shida ya goti. Wakati akiwa kwenye taratibu za kuanza matibabu, ikatokea neema ya kuitwa kwenye timu yao ya taifa ya Ivory Coast, mabingwa wa soka barani Afrika sasa hivi. Wito ule ulikuja wakati tayari sisi tunaripoti kwamba Pacome Zouzoua amepata jeraha la goti. Kwa tukafanya mawasiliano na national team ya Ivory Coast, na unaofahamu national team pia na yenyewe ina jopo lake la madaktari. Kwa wakatuomba, tunaomba huyo mchezaji aje kwa umuhimu wake, tuangalie na sisi kama tunaweza kusaidia matibabu yake aweze pia kutumika kwenye michezo yetu kama atawahi kuwa sawa. Uongozi ukaona ni jambo jema na ni jambo ambalo kwa mchezaji mwenyewe ni ndoto yake kucheza timu ya taifa, na national team imeonyesha kumjali huyu mchezaji. Imefanya mawasiliano, sisi tukafanya jitihada, Pacome Zouzoua profesa wa mpira akasafiri kwenda kujoin na national team. Kwa taarifa sasa ya injury yake tutakuja kuitoa sasa baada ya madaktari hawa wa timu mbili, hawa wa Yanga ambao walituma ripoti ambayo tunayo ya afya ya Pacome, lakini pia na madaktari wa Ivory Coast kwa pamoja sasa wakijadiliana wao watugea sisi update kujua profesa wa mpira Pacome Zouzoua kama atakuwa nje ya uwanja atakuwa kipindi gani, na kama atarudi atarudi kwa wakati gani. Kwa hizo ndo taarifa za updates za wachezaji wetu ambao walipata majeruhi kwenye kipindi cha tofauti tofauti. Ndugu zangu waandishi wa habari, nyie ni chombo muhimu sana kwenye kuhabarisha umma, na ninaomba katika ambao nimeongea msiongeze wala msipunguze. Nendeni mkawajuze wanachama wetu, mkawajuze wa Tanzania kila ambacho nimewaambia kuhusu ripoti ya wachezaji wetu, kwa sababu ndiyo hali ambayo iko mpaka sasa hivi.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.